بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na kwa fadhila zake kutuamsha tukiwa tuko salama, kwani kuna watu walilala wakiwa wako salama lakini hawajaamka salama. Kuna ambao wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta matibabu. Allah subhanahu wa ta'ala wafanyie wepesi ili waweze kupata matibabu na kurudi katika hali yao ya kawaida. Lakini kuna ambao pia wameshatangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na watu wanajiandaa kwa ajili ya kuwazika. Hao nao pia Allah awafanyie wepesi katika safari yao ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na katika maisha yao ya kaburini, Allah awafanyie wepesi. Lakini sisi ambao tumeamshwa salama na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kule tu kuamka salama, hii ni neema, na kwa neema hiyo Muislamu anatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kuiswali swala hii ya subhi tena kwa jamaa. Hii nayo pia ni neema nyingine miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kukuamsha na ukawa na utambuzi ya kwamba natakiwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, natakiwa kuianza siku yangu kwa ibada. Ukawa umeuacha usingizi wako, umeacha mapumziko yako, ukakimbilia msikitini kwa lengo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii nayo pia ni neema. Wakati watu wengine bado wamelala hawajaweza kuamka, au wengine wamekimbilia kwenye majukumu yao, hawakuona umuhimu wa swala, lakini wewe ukaona kwamba swala ni bora kuliko kila kitu, ukakimbilia kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii nayo pia ni neema kubwa. Lakini pia tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutubakisha katika kikao hiki cha kheri, kikao ambacho hakipendwi na nafsi, hakipendwi na shaitani. Unapoilazimisha nafsi yako ibakie katika kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Hii ni neema kubwa kuliko neema zote. Unapobakia katika kikao cha kheri kama hivi, unasikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unasikiliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na maneno ya dini kwa ujumla. Hii ni neema kubwa sana. Tukiwa tunaendelea kujifunza Sharhu al-usulu thalaathat, leo tutaanza hapo bil adilla. Katika elimu ambazo tunatakiwa kuzifahamu, tulisema tunatakiwa kujua wa maarifatu dini lislami bil adilla, kuijua dini ya Uislamu kwa dalili. Kwa hiyo leo tutasoma hako kakipengele kadogo bil adilla, kwa dalili, kwamba Muislamu anatakiwa aifahamu dini yake kwa dalili. Hii inatulazimisha tuwe ni wenye kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataka nifahamu dalili ya swala. Ninaposwali, kwa nini naswali? Allah amesemaje kuhusiana na swala? Mtume anasemaje kuhusiana na swala? Maulama wanasemaje kuhusiana na swala? Unaposwali sasa, unaswali ukiwa una dalili. Hata unapoulizwa kwa nini unaswali, unaweza ukatoa dalili katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaweza kutoa dalili katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu ndivyo inavyotakiwa Muislamu awe ana dalili na kile ambacho anakifanya. Na swali kwa sababu Allah anasema wa aqimu swala wa atu zaka. Ninaswali kwa sababu Allah anasema simamisheni swala na toeni zaka. Ninaswali kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema swala ni katika nguzo tano za Uislamu. Yaani unamwelezea mtu kuhusiana na swala, anakuwa ni mwenye kukuelewa. Asharhu, Sheikh Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala anasema qauluhu, kauli yake mtunzi wa kitabu hichi, bil adilla, kwa adila, anasema la bitaqlidi, si kwa kufuata watu kijinga. Yaani wewe umezaliwa katika Uislamu, siku zote umekuwa ni mwenye kufuata tu, unafuataga tu, lakini ukiulizwa dalili ya jambo fulani haujui, lakini hata kujifunza pia hauna muda. Hii ni hatari kwa hakika. La bitaqlidi, usifuate dini kijinga. Wewe unafuataga tu, hata ukiulizwa kwa nini unafanya hivi huna dalili, huna maelezo. Wa innama bil adillati, na hakika si vinginevyo, unatakiwa kuifahamu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dalili. Dalili hizo ziwe zinatoka wapi? Minal Qur'ani wa minas sunna. Dalili hizo zitoke katika Qur'ani na Sunna. Dalili hizo ziwe zinatoka katika kitabu cha Allah Qur'an, na ziwe zinatoka katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Fauzan anasema hadha huwa alilmu, hiyo sasa ndiyo elimu. Hiyo ndiyo elimu ambayo mwanadamu anatakiwa kujifunza. Hata kaburini pia, katika maswali utakayoulizwa, utaulizwa man rabbuka, mola wako ni nani? Wama nabiyuka, nabii wako ni yupi? Utaulizwa maswali haya. Wama dinuka, dini yako ni ipi? Haya ni maswali ambayo hakuna atakayeweza kuyakwepa, kila mmoja katika sisi ataulizwa. Sasa kama unajua kwamba utaulizwa, umeyaandaa majibu haya? Umesoma ili utakapoulizwa uweze kuyajibu? Umeyaandaa majibu? Qala Ibn al-Qayyim fi al-Kafiyati Shafiya, Ibn al-Qayyim anasema al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu, elimu ni kusema amesema Allah subhanahu wa ta'ala na amesema mtume wake. Hii ndiyo elimu. Qala sahabatu, amesema sahaba. Hum ulul irfani, wao ndio watu wenye utambuzi, wao ndio watu wenye maarifa, wao ndio watu wenye elimu. Kwa hiyo elimu ni tatu tu. Elimu ni qala Allahu, elimu ni kwamba amesema Allah, wa qala rasuluhu, na amesema mtume wake, wa qala sahabatu, na amesema au wamesema masahaba. Hiyo ndio elimu yenye kuzingatiwa. Hadha huwa alilmu, hiyo ndio elimu. Alilmu huwa ilmu alkitabi wa sunna. Elimu ni elimu inayotokana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an wa sunna, na elimu ni ile ambayo inatokana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amma aqwalu ulama, ama kauli za ulama, fahiya tashrahu wa tuwadhihu faqat, maneno hayo yanasherehesha na kuweka wazi tu basi. Kuweka wazi na kusherehesha nini? Kalama Allahi wa kalama rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kuweka wazi maneno ya Allah na kuweka wazi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad yakunu fiha au fi ba'dhiha, na huenda pakawa na ndani yake au na baadhi ya maneno hayo khata'un, yawezekana pakawa kuna makosa. Yawezekana kauli ya ulama au kauli ya alim ikawa si sahihi. Na ndiyo maana hata maimamu hawa wanne, Abu Hanifa, Maliki, Shafi'i, Ahmad ibn Hanbali, hawa maimamu wanne hawa wote wamezungumza maneno mazuri kwamba maneno yao yatakapokwenda kinyume na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, acheni maneno yao, fuateni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi. Kila mmoja akasema hadithi itakapokuwa sahihi, hayo ndiyo madhehebu yangu. Kwa madhehebu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, madhehebu ya ulama hawa au aima hawa wanne, madhehebu yao ni madhehebu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal adillatu laysat kalamu ulama, na dalili si maneno ya ulama, dalili si maneno ya wanawazuoni. Innamal adillatu hiya al-ayatu al-qur'aniyya wal ahadithu an-nabawiyya, dalili ni aya za Qur'ani na dalili ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Amma kalamu ulama, Sheikh anarudia anasema, amma maneno ya ulama fahuwa sharihun wa muwadhihun wa mubayyinun lidhalika, maneno hayo yanasherehesha na kuweka wazi na kubainisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. La annahu dalilu fi nafsihi, si maneno hayo menyewe kwamba ni dalili ya watu kuwa ni wenye kufuata maneno hayo. Hata na wao pia wamekataa kufuatwa, wanaelekeza watu wamfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadhihi hiya almas'alatu alula, hii ndiyo mas'ala ya kwanza. Wa hiya alasasu, nayo ndiyo msingi. Badaa biha shaykhu, msingi ambayo ameanza nao shekhe mwenye kitabu hichi cha al-usulu thalatha rahimahullahu ta'ala, li'annahu hiya al-asasu, kwa sababu maneno haya ambayo ameanza nayo ndiyo msingi wa dini. Wa innama yubda'u bil aqidati wa bil asasi, na hakika maneno haya yanaanzwa mtu anapofundisha aqida, itikadi, Na maneno haya ndiyo msingi kwa hakika bitaallumi, mtu anapoanza kujifunza, wataalim, na ndiyo msingi ambao mtu anatakiwa aanze nao katika kuwafundisha watu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wada'awati ila Allah, na ndiyo msingi ambao unatakiwa mtu aanze nao katika kuilingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yubda'u bil aqidati, yani mtu kuanza kujifunza na mwalimu kuanza kufundisha na dai kuanza kulingania, na hakika si vinginevyo ni mtu anatakiwa aanze na aqida, kwa sababu unapowafundisha watu ukawatengeneza itikadi yao ikakaa sawa, kwa sababu usipoitengeneza itikadi yao ikakaa sawa, kuna ambaye atakuwa anaabudu masanamu, kuna ambaye atakuwa ni mshirikina, anaswali lakini anaabudu masanamu, anaswali lakini ni mshirikina. Kwa hiyo inatakiwa itikadi za watu zitengenezwe na zikae sawa, zisafishwe kwanza. Dai anatakiwa kuanza hivyo, mwalimu anatakiwa kuanza hivyo, kutengeneza kwanza itikadi za watu, itikadi zikae sawa sawa. Liannaha hiya al-aslu wa hiya al-asasu, kwa sababu aqida na itikadi kwa ujumla ndiyo msingi ambao anatakiwa kuutengeneza mtu. Hata nyumba, unapojenga nyumba inatakiwa msingi wake uwe ni imara. Msingi unapokuwa dhaifu, msingi unapokuwa mbovu, nyumba baada ya muda fulani itakuwa na kreki, baada ya muda fulani yawezekana ikaanguka kabisa, pakawa hakuna nyumba. Na ndivyo ulivyo Uislamu. Uislamu kama mtu hajatengeneza itikadi yake, hajatengeneza akida yake, dini hiyo yawezekana ikawa inanyufa, dini hiyo yawezekana ikaporomoka, dini hiyo yawezekana ikaanguka na ikawa hana mtu dini, akabakia na jina la Uislamu, lakini dini hana hata kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajatengeneza msingi imara, kwa sababu hajatengeneza itikadi yake. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa aijue dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dalili ya kitabu cha Allah na kwa dalili ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama na kwa maneno ya maswahaba ambao ndio wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na hiyo ndiyo dini. Ama mtu kukwambia bwana, madhehebu yangu bwana ni Shafi'i bwana, sisi ni Mashafi'i, lakini ukimuuliza hata huyo Shafi'i anasemaje, hajui. Shafi'i ni nani jina lake, hajui. Lakini mtu anambia bwana, madhehebu yetu ni ya Shafi'i bwana, lakini hakuna anachokifahamu katika madhehebu hayo. Unaposema kwamba ni madhehebu fulani, unapoulizwa unaweza ukajibu hata tena. Wakati mwingine wanamsingizia Imam Shafi'i mambo ambayo hana, kwamba sisi tunafanya mambo haya kwa sababu sisi madhehebu yetu ni ya Kishafii, lakini utakuta mambo hayo ambayo yanafanywa, mambo hayo anayakataza Imam Shafi'i, lakini ndio mtu anayang'ang'ania, mtu anayafanya. Mfano, niwape mfano mmoja. Mfano, miongoni mwa vitu ambavyo amevikataa na kuvipinga kwa nguvu zote Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala ni watu kuhitimisha, ni watu kusoma ile dua wanaita khitima, kumsomea marehemu Qur'an. Miongoni mwa maimamu wakubwa ambao wamelikataa hilo ni pamoja na Imam Shafi'i. Anakataa kabisa, na akatolea dalili katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, na kwamba mwanadamu hana kitu chochote kitakachomsaidia isipokuwa kile alichokifanya yeye mwenyewe. Sasa mnapokaa mnamsomea mtu Qur'ani, Imam Shafi'i anasema hili halifai, hili halipo, hili mtume hajalifanya, anapinga.
Lakini wengi katika wafuasi wa Kishafii wanayafanya mambo haya, alafu wanasema kwamba sisi tunafuata madhehebu ya Imam Shafi'i. Imam Shafi'i anapinga hilo. Kama mnamfuata Shafi'i na hilo pia acheni. Sio hilo tu, yako mengi watu wanayafanya na wanamsingizia Imam Shafi'i kwamba haya ndiyo madhehebu yake. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa kuisoma dini yako, uifahamu vizuri, ufahamu Allah anakuelekeza nini, ufahamu Mtume anakuelekeza nini, ufahamu kwamba maswahaba wanasemaje kunako na jambo hilo. Hakuna sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu na ya nne na kuendelea itakuwa ni ufafanuzi tu, lakini vitu vya kutegemewa ni vitatu. Qala Allahu, amesema Allah. Qala rasuluhu, amesema mtume wake. Qala sahabatu, wamesema maswahaba. Kwa sababu hawa ndio walioishi na mtume na ndio waliofundishwa na mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha sehemu inayofuatia ni al-amalu bililmi, kuifanyia kazi elimu. Baada ya kwamba umeshasoma, umeijua dini ya Uislamu kwa dalili, hayo uliyoyajua hayo unatakiwa kuyafanyia kazi. Al-amalu bihi, kuifanyia kazi elimu. Na hii ndiyo masala ya pili. Masala ya kwanza ilikuwa ni al-ilmu. Masala ya pili al-amalu bihi, kuifanyia kazi elimu. Asharhu qawluhu, kauli yake mtunzi wa kitabu aliposema al-amalu bihi ay bililmi, uifanyie kazi elimu. Li'annahu la yakfi anna al-insana ya'lamu wa yata'allamu bal la budda an ya'mala bihi. Sheikh Fauzan anasema maana yake bililmi, yani kuifanyia kazi elimu. Li'annahu la yakfi, kwa sababu haitoshi, anna al-insana, kwamba mwanadamu, ya'lamu, anajua, wa yata'allamu, na anajifunza, bal la budda, bal hapana budi, an ya'mala biilmihi, hapana budi aifanyie kazi elimu yake. Falilmu biduni amalin, elimu pasina kuifanyia kazi, innama huwa hujjatun ala al-insan, hakika si vinginevyo hiyo ni hoja ya kumwangamiza mwanadamu, sio hoja ya kumtetea mwanadamu. Unapokuwa umejifunza elimu, unayo elimu, unatakiwa kuifanyia kazi. Fala yakunu alilmu nafi'an, haitokuwa elimu yenye manufaa illa bilamal, isipokuwa kwa kuifanyia kazi. Amma man alima wa lam ya'mal, ama atakayejua amejifunza jambo lakini akawa halifanyi kazi, fahadha maghdhubun alayhi, huyo amekasirikiwa juu yake. Li'annahu arafa alhaqa, kwa sababu ameijua haki, watarakahu, na akaiacha, ala basiratin, akaiacha tena kwa kujua, akaipuza akaiacha. Wanadhimu yaqul, na anadhim anasema katika mashairi yake, anasema wa alimun, na mjuzi, na mtu aliyejifunza jambo akalijua. Wa alimun, na mjuzi ambaye amejua elimu, amejua jambo fulani, ya'lamuhu, na elimu ambayo mtu ameifahamu, lam ya'malna, akawa si mwenye kuifanyia kazi, mu'adhabun, huyu ataadhibiwa, min qabli ubadi alwathani, kabla hawajaadhibiwa wenye kuabudu masanamu, kabla hawajaadhibiwa washirikina, ataanza kuadhibiwa yule ambaye ana elimu na akawa si mwenye kuifanyia kazi elimu yake. Wa hadha madhkurun fi alhadithi sharif, na jambo hili limetajwa katika hadithi tukufu, inna min awwali man tusa'aru bihimun naru yawm alqiyama, Hakika miongoni mwa watu wa mwanzo mwanzo kabisa kuwashiwa moto siku ya Kiyama, alimun, ni mjuzi, lam ya'mal biilmihi, ambaye hakuifanyia kazi elimu yake. Alilmu maqrunun bil'amali, elimu inatakiwa ikutanishwe na matendo. Wal'amalu huwa thamaratul ilmi, na matendo ndiyo matunda ya elimu. Fa ilmu bila amalin, elimu pasina ya kufanyia kazi, kashajarati bila tamrin, bila thamarin, ni kama mti ambao hauna matunda. La faidata fiha, mti huo hauna faida. Wal ilmu inma unzila min ajli al-amal, na hakika na elimu na hakika si vinginevyo imeshushwa na imeteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuja kuifanyia kazi. Kama anna al-amala biduni ilmin yakunu wabalan wa dalalan ala sahibihi, kama ambavyo amal, matendo ambayo yanatendwa pasina kuwa na elimu, yakunu wabalan wa dalalan, inakuwa ni maangamifu, ni kuangamia na kupotea, ala sahibihi, kwa mwenyewe. Idha kana al-insanu ya'mal, ikiwa mwanadamu atakuwa anafanya amali, anafanya matendo, biduni ilmin, pasina kuwa na elimu, fa inna amalahu wabalun wa ta'bun, hakika matendo yake itakuwa ni kujitesa na kupata shida, ala sahibihi, kwa mwenyewe. Qala sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man amila amalan, atakayefanya matendo, laisa alayhi amruna, hayako katika jambo letu, hayako katika dini yetu, fahuwa raddun, matendo hayo yatakuwa ni yenye kurudishwa kwa mwenyewe. Kwa hiyo haitakiwi mtu kufanya matendo bila ya elimu, na haitakiwi mtu awe na elimu na akawa si mwenye kuifanyia kazi elimu hiyo. Walihadha, na kwa sababu hiyo, taqra'u fil fatihati fi kulli rak'atin, unasoma katika suratul Fatiha, katika alhamdu, katika kila rakaa unasema ihdinas siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao, ghairi almaghdubi alaihim, sio njia ya wale waliokasirikiwa juu yao, wala dhalin, wala sio njia ya wale waliopotea. Fasamma Allahu alladhina ya'maluna biduni ilmin, Allah akawaita wale ambao wanafanya matendo pasina elimu adhalin, Allah akawaita hao wamepotea. Wanaofanya matendo, wanaofanya ibada pasina kuwa na elimu, Allah amewaita watu hao kwamba wamepotea. Walladhina ya'maluna, walladhina ya'lamuna, na wale ambao wanajua, wala ya'maluna, na wakawa si wenye kuyafanyia kazi yale ambayo wanayajua, Allah akawaita bil maghdhubi alaihim, kwamba hao wamekasirikiwa. Falnantabihi lidhalika, tuzindukane na hilo, fa innahu muhimun jidda, hakika jambo hilo ni muhimu sana, kwamba kila rakaa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia iliyonyoka, njia ya sawasawa, njia ya wale ambao wameneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na sio njia ya wale waliokasirikiwa, wala sio njia ya wale waliopotea. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na njia ya watu hao. Waliopotea ni akina nani? Waliopotea ni manaswara, kwa sababu wanafanya ibada zao kwa jahal, kwa sababu wanafanya ibada zao kwa ujinga. Ukimuuliza hana ushahidi katika kitabu chake, kwa nini unafanya jambo hili? Hawezi kukujibu, ni jahil. Kwa hiyo huyu amepotea kwa sababu ya kukataa kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah Atuepushe na njia ya wale ambao wamekasirikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na waliokasirikiwa ni Mayahudi. Kwa sababu gani wamekasirikiwa? Kwa sababu wao ni wajuzi, wao ni wataalamu, wao wanafahamu mambo, lakini hawataki kufuata haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hiyo basi wakakasirikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Muislamu, jifunze dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu, usione uvivu wa kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walimu wapo, mashekhe wako, maimamu wako. Chukua hatua, amua, tenga hata kama ni dakika 10 tu katika kila siku, kwamba dakika hizi nitaisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja kwa hakika anatakiwa achukue hatua ya kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.